Naam, karibu tena mtazamaji. Katika kaunti ya Tana-River huduma ya afya imeimarika tangu kuanza kwa ugatuzi. Ushirikishwaji kaunti kuwekeza katika ujenzi wa hospitali zaidi ya 50 na kuajiri maafisa zaidi wa afya ili kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi ni wa bei nafuu na bora zaidi. Juhudi hizi zimesaidiwa kupunguza kiwango cha vifo vya watoto chini ya miaka 5, wakati huduma maalum kama vile dialysis ambayo ilikuwa ndoto isiyoweza kuwafikiwa sasa zinaonekana maisha kwa familia za kipato cha chini. Levis Musumba anaarifu zaidi.
Katika kaunti yenye wakazi zaidi ya 300,000, upatikanaji wa huduma za afya ulikuwa fursa kwa wachache. Kwa miaka mingi, wengi hapa walisafiri mamia ya kilomita hadi Garissa, Mombasa hata Nairobi kupata tiba. Lakini chini ya ugatuzi, hali hiyo imebadilika.
Our people in Tana-River are now getting services which used not to be available.
Kutoka kwa zahanati 36 tu kabla ya ugatuzi, kaunti ya Tana-River sasa inajivunia zahanati zaidi ya 90, hali iliyoleta karibu huduma za matibabu karibu na wagonjwa wanaohitaji tiba.
Nursing staff at the moment, I have around 72 nurses.
When we come to the medical officers, they rotate 2 medical officers per week.
Bahati Mohamed, mama wa watoto 7, alijifungua mtoto wake wa 7 salama kupitia upasuaji, huduma ambayo hapo awali ilikuwa nadra kwa wanawake katika jamii yake.
First born na second born nilizalia nyumbani, na hawa wanne nikazaa hospitali. Saa yote ile ukikuja madaktari wako.
Kutokana na kuboreshwa kwa upatikanaji wa huduma za uzazi, kaunti ya Tana-River imeshuhudia ongezeko la wanaojifungua hospitalini hadi wajawazito 174 kila mwezi, hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa vifo vya watoto wachanga na wajawazito wakati wa kujifungua.
In this hospital, the delivery, to my side, I'm putting at an average of 175 deliveries per month. Like, to be specific, like last month, July, we had 180 deliveries.
Ili kuokoa maisha zaidi, kaunti ya Tana-River imewezeka katika huduma muhimu za afya, mojawapo ikiwa hifadhi ya damu inayohudumia mahitaji muhimu katika huduma za dharura ikiwemo wagonjwa wa figo.
We used not to have these services before, like the renal unit was not there, but it's been there for the last 2 years now. We also have theater, so those undergoing operations and elective surgeries, they are now benefiting from the blood components.
Since its inception, we are able to produce something we call fresh frozen plasma, platelets.
Kwa Ali Salah ambaye amepambana na ugonjwa wa figo kwa mwaka mmoja sasa, kupata huduma hizi karibu imepunguza gharama ya matibabu.
Kwa wiki huwa naoshwa mara mbili. Gharama ya kwenda transport ndio imenisaidia, sababu ningeenda Garissa ama niende Mombasa, Malindi, ningetoa transport. Sasa tunaona hapa, nikiwa hapo niko nyumbani, transport itakuwa nitapiga mguu na nikuja hapo.
Kuanzia mifumo ya kisasa ya kuhifadhi hewa ya kusaidia kupumua hadi kituo cha dharura, kaunti ya Tana-River inajenga mfumo wake wa afya ili kuokoa maisha zaidi.
It's just a matter of filling the cylinder, which this cylinder, once it's filled with liquid oxygen, it will last us more than 6 months.
Kwa kuongeza mgao wa bajeti katika sekta ya afya, kaunti ya Tana-River imeimarisha huduma ya afya na kufanya kuwa haki kwa kila anayehitaji tiba, na hivyo kuthibitisha upatikanaji wa huduma ya afya vijijini. Levis Msumba, KTN.
Karibuni sana. Thank you.